Ya assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu sana kwa Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Karibu tuweze kujipatia vitu vizuri kama pete ambazo zimeshafanyiwa kisomo kwa ajili ya mvuto katika biashara zako ama shughuli zako ama kazi. Karibu ili ujipatie pete. Zipo pete mbalimbali zenye vito mbalimbali, lakini pete hizi kama ninavyosema ama kama nilivyozungumza kuwa zinatengenezwa na dua. Ni pete ambazo hazina masharti kama unavyofikiria. Pete hizi masharti yake, hutakiwi kufanya tendo la ndoa ukiwa umezivaa, na pia unatakiwa kuwa msafi ndipo uvae pete hizi. Unapokuwa umeona umetoka katika tendo la ndoa, basi koga kuwa msafi ama jitoarishe, rudia pete yako, vaa. Kama unakwenda kwenye shughuli zako, basi nenda kwenye shughuli zako ukiwa umevaa, lakini ukiwa msafi. Lakini pia pete hizi, ukijua uliingia chooni ukiwa umevaa pete hizi katika kidole chako, basi ukitoka na mikono yako vizuri, pia fukizia udi ambao unanukia vizuri kwa ajili ya kuipa nguvu. Lakini ukiingia chooni unatakiwa kuivua kama huna sehemu ya kuiweka, basi weka ndani ya mfuko wako wa suruali. Ukitoka nawa vizuri mikono yako, kisha chukua pete yako vaa. Lakini pete hizi zinavaliwa kwenye vidole maalum, sio kila kidole, maana kila kidole kina maana yake. La hasha, naamini umenielewa na umenipata vema zaidi. Pete ziko special kwa mvuto wa riziki. Mfano, unafanya shughuli, sio riziki wewe umekaa, huna kazi, huna biashara, ikakuvutia riziki. Huo ni uongo. Nisitake kukudanganya, bali tunaongea vitu vya ukweli kwa ajili pia tunaitamani kazi zetu zidumu na ziwe zina sifa nzuri. Kwa hiyo lazima tuongee ule ukweli uliopo. Wewe kama unahitaji pete, karibu sana kwa Sharifu Ramadhani, utapata pete hizi na pia atakupa mwongozo. Lakini kama unafanya kazi ya uchimbaji dhahabu au madini, pia karibu atakupa mwongozo wa pete hizi. Namba ya WhatsApp ni hiyo hapo. Lakini pia tunatibu maradhi mbalimbali. Unaweza kuchukua namba na ukauliza swali. La hasha. Bye bye.